Niwaombe sana, mmetaja katika vitu ambavyo ni muhimu sana ni uaminifu na tabia njema. Hapa katika msikiti wa Bungoni tulikuwa na taasisi ya hija na ofisi yake ilikuwa hapa msikitini. Taasisi ile iliwadhulumu watu, watu walitoa pesa zao na hawakusafirishwa. Polisi wakaja hapa msikitini. Katika watu waliotakiwa kwenda polisi Central kuhojiwa mimi na Almanusra ni baki Central. Sasa baada ya kuhojiwa, nilipotaka kutoka, ambia subiri kwanza. Sema ho, leo nabaki, leo nabaki, subiri kwanza tupate maelekezo. Askari akatoka kenda juu kule, maelekezo akaja, acha aende, akitakiwa atakuja. Kinyume chake ilikuwa abaki ndani adhaminiwe. Na nikamwambia jamani, hawa wapangaji tu, sisi hatuwajui. Wale wamekuja hapa kupanga. Wakaja waandishi wa habari hapa wa TBC wakanihoji, lakini walidhulumu watu. Sasa nimefurahi sana kusikia katika taasisi yenu mmetaja neno uaminifu. Taasisi nyingi zimekuwa si waaminifu. Wanawaambia watu, wanawatumainisha watu, mtapata hiki, mtapata kile, wakifika kule Maka hamna chochote. Pia semina elekezi zinakuwa ndogo, zinakuwa chache. Niambia mtakula rakaa tatu asubuhi mayai na nini, nakuta mayai hakuna pia. Imekuwa kama za kitapeli tapeli hivi, kwa sababu zinaendeshwa kibiashara. Sasa nyinyi mmesema hamuendeshi taasisi kibiashara, mnaendesha kihuduma. Allah Subhanahu wa Ta'ala wabariki sana, na inshallah Mwenyezi Mungu atakufungulieni. Sasa mimi niwaombe Waislamu waliohudhuria hapa na mahala pengine, na Ijumaa hii naahidi nitalizungumza jambo msikitini, tuhamasishe sana watu. Na Sheikh Juma nadhani anajua kule mikoani kuna watu wanavuna korosho, kuna watu ni wakulima, wale kuna haja ya kwenda kuwafuata kule, kuzungumza nao na kuwaeleza ili wajiunge na taasisi hii. Naamini taasisi hii ndio taasisi ya kwanza mimi naisikia, taasisi ya kwanza nisikia. Sisemi kama hakuna, sijapata kusikia taasisi ambayo ipo kihuduma sio kibiashara. Ndio taasisi ya kwanza nisikia.